Mtazamaji wa Bona TV na Bona Sport, ni siku nyingine tena. Mimi Sike Fred El Capitano, nipe chafu nikupe safi. Leo hii ni muda mwingine tena kukupa chafu na kukupa safi. Niko maeneo ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hapa tumekuja kuangalia mazoezi ya timu ya KMC wakiendelea kujifua kuelekea ligi kuu Tanzania bara ambayo inarudi tarehe 13 mwezi huu wa sita. Leo hii tupata fursa kuongea na mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha KMC, striker mfungaji magoli mzuri kabisa ndani ya KMC, Charles Ilanfya. Charles Ilanfya ataongea mambo mengi ambayo tunapata kuyajua, na bila kupoteza muda naanza naye kabisa. Bwana mkali, mambo vipi kwanza?
Kama kawaida.
Mambo mengine anasemaje?
Mambo fresh, nashukuru Mungu.
Bwana, bila kupoteza muda, leo hii bwana tupo na wewe hapa, lakini kabla tujaongea mambo mengi, mimi nakufahamu sana, lakini nataka Watanzania wakufahamu pia. Kwa sekunde 30 nataka Watanzania wajue Charles Ilanfya ni nani?
Charles Ilanfya. Nizungumzie. Charles Ilanfya ni jina ambalo mimi ni Charles Ilanfya ndio.
Maisha yetu ya msoka sasa, tulianza wapi mpaka leo tuko KMC?
Da, ni safari ndefu sana nimeanza safari yangu ya mpira. Yaani safari ndefu sana ni.
Nataka nijue klabu mbili kabla hujafika KMC, kabla ya KMC ulicheza klabu gani mbili nyuma hapo?
Kabla ya KMC nilianza hapa KMC daraja ya kwanza. Baada ya hapo nikatoka nikaenda African Sports ya Tanga. Baada ya African Sports nikatoka nikaenda Mwadui.
Tukarudi KMC tena.
Nikarudi tena KMC.
Bwana, nataka nijue sasa kutoka Mwadui kurudi KMC, ulirudi kwa sababu ulikuwa ni mchezaji wa KMC before ulianzia hapa au timu ilikurudisha kwa kuona sasa wanahitaji uwezo wako?
Ya timu imerudishwa kutokana na wanahitaji uwezo wangu.
Safi sana. Mtazamaji wa Bona TV, nafikiri umeweza kumjua Charles ni nani. Ameanzia KMC kwenye youth, lakini alikwenda kucheza sports pale sports, au sio? Lakini pia akaenda Mwadui kabla kurudi tena KMC. Bwana, tunataka tuzungumze. Msimu huu KMC umeonekana wakiwa na mwendo usioridhisha sana ukilinganisha na mwaka jana ambako mlicheza mpaka mashindano ya vilabu barani Afrika, au si bwana? Nataka tujue kwa msimu huu labda nini ambacho kilikuwa kikwazo kwenu mpaka kushindwa kurudi kwenye ubora wenu msimu uliopita. Nini kimewasumbua?
Mimi nadhani ni changamoto tu ambazo za mpira zinatokea kama nilivyokuambia mwanzo kwamba huwezi kupitia kipindi kizuri kila siku. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zimepitia, tunajifunza pia.
Bwana, hizi ni changamoto na tunajifunza pia, anazungumza Charles Ilanfya. Sasa mechi zimebaki kadhaa kama mechi hazizidi 10 na tumeona ligi inarudi tarehe 13 na hapa uwanja huu tunaona mko kwenye mazoezi. Nataka uniambie matarajio ya KMC kutoka sasa. Naamini kabisa mna matarajio yenu. Nini lengo lenu kwa hizi mechi zilizobakia kwa msimu huu unaoenda mwisho?
Lengo letu kwa hizi mechi zilizobakia kwamba timu ibaki ligi kuu, na lazima itabaki ligi kuu. Tutapambana kwa hali na mali timu ibaki ligi kuu.
Bwana, na lazima timu itabaki ligi kuu.
Lazima timu ibaki ligi kuu, haiwezi kushuka. KMC haiwezi kushuka.
Kwa nini unasema, kwa nini unajinasibu namna hiyo kama timu haishuki?
Timu yetu ina wachezaji bora.
Mchezaji bora mmoja wapo ni wewe mwenyewe, au sio?
Ya, naweza nikajiingiza na mimi hapo.
Sawa, tumeona timu mmerudi mazoezini vizuri sana na nataka nijue kwa Tanzania wapate kujua kwa msimu huu mpaka sasa hivi mmefunga goli ngapi?
Kwenye ligi kuu. Kwenye ligi kuu kwa sababu nilikuwa kwenye majeruhi, nimerudi sio muda mrefu, mpaka sasa hivi nina goli 3 kwenye ligi kuu, ila kwenye FA nina goli 1.
Jumla una goli 4 kwenye mashindano yote.
Yeah.
Na sasa nataka nione kwamba ndani ya KMC tumeona mkiwa na kila kitu kwenye ufundi. Mna benchi la ufundi, ndio miongoni mwa klabu inalipa vizuri ni ya kwenu pia. Kila kitu mnapata kwa wakati, naamini hivyo. Naamini kutakuwa na changamoto ya kupigania nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa kweli nafasi yako ikoje hii?
Kwa sasa hivi wachezaji tupo wengi, kwa nafasi lazima tuanze kupambania kwa sababu mastoka tupo wengi, kwa hiyo inabidi tupambanie nafasi.
Safi, safi sana. Na nataka nijue nini malengo yako? Najua wachezaji mpira wote duniani watakwambia nataka nicheze mpira nje ya nchi, nje ya bara la Afrika, nicheze ba Ulaya na vitu vinginevyo na vitu vingine kama hivyo. Wewe kwa upande wako wewe Charles, una malengo gani na soka lako?
Malengo yangu mimi kucheza nje, sio kucheza KMC tu, maisha sio KMC tu. Malengo yangu mimi kucheza nje.
Na wewe ni fans wa klabu gani barani Ulaya labda ukitoka hapa KMC ile, haya tuseme uende huko, lakini wewe ni shabiki wa klabu gani?
Barani Ulaya mimi Liverpool.
Mbona umri wako ufanane na kuwa shabiki wa Liverpool? Nini kilikufanya uwe shabiki wa Liverpool rafiki yangu?
Anaipenda Liverpool, inafanya vizuri.
Ni shabiki kindakindaki long time au sasa hivi mwaka huu ambao mnaelekea kuchukua ubingwa wa EPL?
Kabisa, ni kindaki kindaki Liverpool, kindaki kindaki.
Usiniambie.
Kabisa.
Nitarudi kuuliza kuhusu Liverpool. Sasa tunataka tujue, tunaona Simba anaongoza ligi, sijui Yanga, sijui KMC, nani Namungo, Azam wako pale juu. Nataka nione kwa hizi mechi 10 zilizobakia mnaweza mkagombea nafasi 5 za juu au 4 za juu?
Nafasi 5 za juu lazima tugombee. Na lazima tulete ushindani ambao tutafika pale juu.
Uhakika mnao?
Uhakika tuna 100%.
Wakiwa unatoka wapi Charles?
Najiamini kwa sababu timu yetu si bora.
Timu yenu bora.
Timu yetu bora sana, ina wachezaji wazuri. Ndio maana najiamini kwamba lazima ifike juu pale.
KMC wana pointi 33, wako nafasi ya 15 kwenye ligi, wako nafasi salama sana, na kama tunavyojua ligi hii itashusha timu zaidi ya 4. Kwa hiyo najua ugumu utakao kuwepo huo. Sasa wewe unavyosema kwamba mna uhakika mnabaki, hiyo inakuja kutokana na benchi la ufundi la hapa mazoezi na uongozi na support, au inakuja kutokana na au inakuja kutokana na kamati zote za misumari?
Hapana, misumari haina nafasi, ila walimu wetu wanavyotupa maelekezo basi sisi tunafanyia kazi. Na kama mnavyoona leo tunacheza kwa maelekezo, ndio maana tunapata matokeo. Kwa hiyo maelekezo ambayo anatupa mwalimu, basi katika hizo mechi 9 zilizobaki tutafanyia kazi.
Oya, nakuja sasa, tushaongea mambo kadha wa kadha. Bwana, nataka nijue bahati nzuri au bahati mbaya, bwana mwenzangu umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Bwana na mchumba?
Mchumba ninaye.
Tuongee hapa. Anaitwa nani mami?
Kumtaja siwezi kumtaja bwana.
Sio kwako au mwingine?
Kwangu hiyo siri yangu bwana.
Ah, vitu binafsi.
Vitu binafsi hivyo. Siwezi nikamtaja hapa.
Lakini yupo unajua.
Yupo.
Basi ongea naye hata maneno matatu tu, usimtaje jina, ongea naye tu kidogo.
Siwezi kumtaja bwana.
Usimtaje, ongea naye tu bwana, hivi na hivi na hivi basi.
Niongee na nini sasa?
Bwana Charles leo amekuwa mgumu kunyumbuka hapa, nataka tujue sasa. Bwana, kuna mambo, kuna music kwenye kiwanda cha muziki unajua. Tuna Alikiba, tuna Diamond. Wewe unaondoka na nani hapa?
Mimi team Diamond bwana.
Wewe timu?
Mimi Tanzania team Diamond bwana, siendi popote.
Kwa nini Diamond?
Diamond anajulikana Diamond nani Tanzania? Ndo msanii mkuu wa Tanzania ambaye anajua kuimba. Kwa hiyo mimi team Diamond, mimi ni team Diamond.
Hapo umeingia kwa ushawishi kabisa. Bwana Lionel Messi huyu hapa, Cristiano Ronaldo huyu hapa, unaondoka na nani?
Lionel Messi.
Kwa nini?
Mtu hatari sana Messi.
Messi mtotari kuliko Cristiano Ronaldo.
Sana. Mimi nafasi yangu ipo kwa Messi.
Sawa. Bwana Pep Guardiola huyu hapa, Klopp huyu hapa, unaondoka na nani?
Kopu.
Kwa sababu gani?
Anaongoza ligi mpaka sasa hivi.
Na amemfunga Man City mara kibao.
Funga Man City.
Au sio? Bwana sawa. Sasa ndio kitu kimoja. Tuna bwana Samatta hapa ambaye ni role model wa kizazi cha sasa cha wachezaji wengi sana, kwa sababu kwa mafanikio yake anakicheza Aston Villa pale nchini Uingereza, amepita vilabu kadhaa. Nikikupa dakika moja kumuelezea bwana Samatta, utamuelezeaje kwako wewe?
Bwana Samatta bwana ni mtu ambaye anajitambua sana. Anajitambua anafanya nini, anajituma katika mazoezi, ndio maana mpaka sasa hivi yupo pale.
Bwana, nimeona kama ulivyosema bwana Samatta anajituma, anajitambua, na ndio maana sababu ya yeye kuwa pale. Naamini hiyo ndio sababu ya hata, naamini hizo ndio njia ambazo hata wewe unazifuata, si ndio?
Ndio.
Na mimi nakutakia heri, naamini kabisa una siku utakuwa sehemu ambayo unaiota.
Yeah, Mungu atajalia.
Sasa nataka tuzungumze kitu cha mwisho kabisa. Nataka uwaambie Watanzania ambao unajua wapo na kufuatilia na wanataka kumjua Charles Ilanfya ni nani, namna gani ambayo mtu anaweza kuwa anapata rahisi kukujua kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivi hapo.
Wakiangalia tu Charles Ilanfya watanipata mimi.
Charles Ilanfya amekupata.
Yeah.
Bwana, najua mpira leo unahitaji sana kuwa na supporter. Yaani watu ambao wanakusupport, wanakupush usogee mbele. Vipi, uko chini ya management yoyote?
Yeah, nipo nao ambao wananisupport.
Ni nani, ni taasisi gani au ni nani ambaye anakupigania?
Na meneja yangu ambaye ananisupport, wazazi wangu nao pia ukichangia nao wananisupport sana kwenye kazi yangu. Yeah.
Wazazi anasupport na inamuunga mkono familia kwa maana nyingine, na hata watu wake wa karibu wanampigia upatu aende mbali. Mimi naamini kuna siku itakuwa ndio. Bwana Charles Ilanfya, mimi nikutakie heri kwenye kila kazi yako unayofanya na kutakia heri na pia pongezi, leo umefunga goli 3 katika ushindi wenu goli 4 mpaka sasa. Tena umepiga hat-trick kali ya kipindi cha kwanza tu. Hicho sio kitu kidogo, unajua hiyo ni ndoto njema. Bwana sio. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Bwana Bona TV tulikuwa na Charles Ilanfya hapa, mwanangu mwenyewe. Tunapita njia moja kwenda nyumbani, kama ni treni pamoja, kama ni basi pamoja. Dugu kabisa, dugu moja jumba moja. Hadi wakati mwingine, mimi ni Isike Fredel Kapitano, nipe chafu nikupe safi. Bye.